Naam, karibuni katika session yetu ya pili ya press conference ya CAF Champions League, Simba Sports Club dhidi ya Horoya AC kutoka Guinea. Tunaye head coach kutoka Horoya, lakini pia tunaye team captain. Coach, karibu. Tunataka kufahamu kuelekea kwenye mchezo.
Sachant que c'est un match très important pour tous les deux équipes.
Wanasema kwamba wamejitayarisha vizuri kwa ajili ya mechi hiyo kwa sababu tayari ishakuwa na pambano lingine huko Conakry kwa ajili ya maandalizi ya kuja kucheza na Simba.
Donc on est bien préparé pour affronter le match de demain, le Simba de Tanzanie.
Cheza na Simba siku ya kesho mkiwa wote mnahitaji matokeo ya alama tatu, kwa maana kama mtapata matokeo ya alama tatu mtajiwekea kwenye nafasi nzuri zaidi ya kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali. The same kwa Simba, nao wakipata matokeo wanaenda kwenye hatua ya robo fainali. Ni ngumu kiasi gani kucheza ugenini mkiwa kwenye hali kama hii ambayo mlionao sasa hivi ya kuhitaji zaidi matokeo kwenye mechi ambayo mpinzani wenu pia anahitaji matokeo kwa kiasi kikubwa pia?
Comme tous les matchs, ben, bon, les deux équipes, l'importance et
Anasema kwamba kama ilivyo kawaida timu zinapokutana mbili kwamba kila mmoja anakuwa na nia ya kutaka kupata ushindi.
c'est un match énorme pour le Simba.
Kwa hiyo na wao wamejitayarisha kwa ajili hiyo ya kuweza kupata ushindi dhidi ya timu ya Simba.
Sachant que nous aussi, on a besoin de ces 3 points et on est venu pour ça.
Kocha, natamani kukuuliza swali moja ambalo pengine inaweza kuwa ni msaada kwa sisi. Mechi ya kwanza mlicheza dhidi ya Simba Sports Conakry na mkaweza kupata matokeo, na mchezo wa pili katika dimba la Benjamin Mkapa ambao umekuwa ni sehemu nzuri kweli kweli kwa Simba Sports. Vilabu vingi vimeweza kupata shida hapa. Nyie kama timu ya Horoya mmejiandaje kuhusiana na mchezo huu?
Ben, des stratégies, ben, on va pas, des stratégies, on va pas les dévoiler maintenant, mais chaque match a ses réalités. Le match de Conakry, ça s'est passé comme il fallait. Là, ça, on le garde pour
Anasema ni mapema mno kuweza kutoa mbinu za kile ambacho anakusudia kukifanya, lakini kila mechi anasema inakuwa na mbinu zake na wao wamejitayarisha kwa hilo na wamefika hapa kuweza kuzoea mazingira, kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya mechi, lakini ni mapema mno kusema watatumia mbinu gani.
c'est le public. Voilà, c'est pas un petit club aussi. On est habitué à ce genre de match, on est préparé à ça. À domicile, c'est le public, mais bon, voilà, c'est pas un petit club aussi. On est habitué à ce genre de match, on est préparé à ça.